Hakuna kuzuia.
Sawa sawa. Kwa tafsiri hiyo Mwijaku, unahisi ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto itakuwa ni top ngapi kwa ndoa ambazo zimefanyika Tanzania kwa ukubwa?
Yuko bwana mmoja kutoka Nigeria alisema ndoa ya Davido na ndoa ya Aziz Ki na Esma Platnumz na Hamisa inaenda kufikia kiwango sawa, lakini
Huenda.
huenda Davido amepitwa kutokana na usiku wa leo utakavyokuwa.
Aha.
Mashallah.
Kubwa sana.
Kwa sababu ndoa imekuwa ya kifahari, ndoa zimekuwa tatu. Hamisa kavaa nguo zaidi ya 8 toka nchi za Afrika Mashariki au Afrika kupata uhuru, hakuna mtu aliyoingia kwenye harusi kuvaa nguo zaidi ya 8 za mishono ya ghali, hakuna.
Hamisa peke.
Hamisa anaingia kwenye historia hiyo.
Sawa sawa.
Mwijaku, nilikuwa nazungumza na mjomba wake na Mobeto hapa, lakini kaja na zawadi lakini ameshindwa kuingia. Labda kuna namna unaweza ukamsaidia.
Amekuja na zawadi gani?
Hebu mueleze.
Zawadi imekuja.
Mbuzi.
Kwanza mimi nimpe hongera kwanza. Mwijaku umefanya jambo kubwa.
Ndiyo.
Umefanya jambo kubwa sana.
Ndiyo.
Na katika watu ambao nasema hata kama naondoka leo unasimamia vitu.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu akulinde na akusimamie kwa kila jambo.
Sodakta.
Watu ndo nyinyi.
Na ndio sisi hapa tupo ile shughuli yetu.
Na kitu kingine mimi niongeze, udugu, ukisikia udugu ni kubebana.
Ndiyo.
Umelifanya jambo la heri, sunna adhimu.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu anajua kwamba hatua zako ulikuwa unafanya jambo gani. Umezungumzia uasherati, jambo ambalo Mwenyezi Mungu analikataa.
Tutaki mambo ya usherati. Zinaa tutaki.
Mimi nimetoka Mafia, nimeingia hapa.
Mafia. Umeleta uchawi?
Hamna uchawi.
Tubebe.
Nimeleta zawadi moja matata, mtoto katuheshimisha.
Tunataka na uganga bwana.
Mtoto uganga uji. Mganga uganga sisi tuna uhakika.
Ndiyo.
Nimeleta kitu mtoto nataka apate kuwaheshimisha. Unajua kuna watoto wa roho za kukunja wale.
Ndiyo.
Wanamchafua mtoto lakini mtoto katuheshimisha.
Neno limeandikwaje? Nataka nione.
Neno limeandikwa kijiji kidogo Mbeya, wa Mbeya, hebu tusome vizuri hapa.
Tupe neno mjomba. Wambea milioni
Wa Mbeya milioni. Soma vizuri Mwijaku.
Kijiji.
Kidogo wa Mbeya milioni. Jambo zito hilo.
Mtu wa maana kabisa ndugu yangu.
Ashari sana. Sasa nilikuwa mwenyewe niko kwenye maradhi na homa. Kwa hiyo bwana we, nilikuwa na malaria.
Una enia?
Mimi niko bomba, niko bomba.
Nikajua enia.
Kwa hiyo sasa,
Mbona mmeshtuka kusikia enia?
Tusha nayo wewe.
kwa hiyo kilichofanyika, hamna hivyo vitu sasa hivi havipo.
Watu wa Mafia ndio ugonjwa wao mkubwa huo. Enia wanakula sana madafu.
Tumevisafirisha hivyo. Kwa hiyo mtoto amenigusa.
Ndio.
Na watoto wale wanaoleta, mimi nataka tuwaue mdogo mdogo. Yaani wenye roho mbaya.
Ndio. Ndio.
Unaambia acid wa I enjoy.
Kabisa.
Kila siku anakonda maradhi hayajui.
Ndio, ndio.
Sasa nataka tuwaue. Umeona hii kitu? Huu mzigo bwana ni wa Hamisa.
Ndio. Basi.
limefika hilo.
Nimefika, tulia hapa na kufanyia utaratibu. Tena nitatamani wakati bibi harusi akifika tuanze nakshi nakshi na pamoja.
Sawa sawa. Sahihi. Sahihi.
Mwijaku, unahisi kwa mastaa wengine wajifunze nini kwa Hamisa Mobetto?
Yes, uvumilivu na ustahimilivu. Yani kila kitu kinapangwa na Mungu. Inna Allah ma'a sabirin. Hakika Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye kusubiri.
Kila mwenye kusubiri. Yeah.
Alafu kaa ukijua riziki yako kama ipo ipo tu. Hata uzae na uzae watoto 2000, kama Mungu amesema utazaa, utaolewa, basi utazaa, utaolewa, utaishi kwenye ndoa yako. Kuwa na subira tu.
Sawa sawa.
Hasa niongee na single mothers. Single mothers, nyinyi mlikuwa mnajua kama iko siku Kusa ataishi na Aunty Ezekiel na anakwenda kuzaa mtoto wa pili sasa.
Hapana.
Mlikuwa mnajua kama Hamisa ataolewa ndoa kubwa namna hii?
Toe iliyobarikiwa.
Watu wengi. Kwa hiyo niwaambie single ladies. Hello single ladies, kokote ulipo, don't lose hope.
Aha.
Jipige kifuani mara tatu, sema yes my time, utafika wakati wangu.
Sawa sawa. DC Mwijaku
Kati ya harusi ambazo ushawahi kuhudhuria Mwijaku tangu uanze kuwa star, hii harusi unaita namba ngapi?
Hii ndio harusi ya kwanza na mpaka itasimama kiama hakuna harusi kubwa kama hii tena.
mpaka
Mpaka kiama.
Mpaka itasimama kiama hakuna ngamia ushiko.
watu wanasema kuna ngamia wanakuja kuchinjwa 21.
Uasherati huwezi kufanikisha. Mwesherati ni mwesherati, yule ni mwesherati mwenzie mapua.
Lakini ulimpa pole mara kwanza ulimpa pole.
Nilimpa pole, ndio of course nimempa pole kwa sababu mtu anakachafua, anakuchafua mwanaume. Lakini kwa ninavyomjua, kama angekuwa amechafuka angemwambia wakili wake aandike demand notes. Nilivyoona mpaka mchana demand notes hamna, nikajua ni uwehu tu, ni upumbavu kama mpumbavu mwingine anayofanyaga.
Unaamini ni story?
Amepanga ili kuharibu usiku wa leo. Mimi namfahamu vizuri Mwambino.
Okay.
Namfahamu kama tebo ya 10. Unajua tebo ya 10? Namfahamu vizuri yule.
Unadhani shughuli hii kuharibika anavyotaka
Ay.
Haiwezi kuharibika.
ni kwamba
Haiwezi kuharibika.
unadhani ni wivu?
Ni wivu, roho inamuuma kwa sababu alitegemea Hamisa atakuwa kasopata. Lakini leo ameenda kuheshimishwa.
Leo uongozi wa Yanga huko hapa, maana yake ni serikali ile.
Lakini Mwijaku wewe ndio ulikuwa wa kwanza kabisa kuna kusema.
Yes, nilikuwa namtia nguvu asira Aziz Ki aoe. Nilisema una ili nimtie nguvu. Umeona mzigo alioweka? Nani kaolewa kwa milioni 30? Nani kaolewa kwa ng'ombe 150 hapa? Nani Afrika?
Inshallah, inshallah.
Sasa ni hasira zangu zile. Ule ni mkakati. Ndio maana naambia nisomeni muende muweze kujua psychological. Unaweza kumtocha mtu. Nimemtocha.
Sawa sawa. Uliposti pia kumwambia Harmonize anakosea mashabiki zake kwa sababu ya Abby Chams.
Akazalisha kale katoto katamkimbia. Watoto 2000 hao wepesi wepesi wanaruka ruka. Kwa hiyo nilikuwa naomba amzalishe.
Okay.
Kikubwa ndio nilichokuwa nataka.
Chini chini kabisa tuseme kwamba baada ya Hamisa Mobetto kufunga ndoa na Aziz Ki, kuna ndoa gani nyingine ya star mkubwa ambayo inakuja?
Wasubiri mwakani kwa sababu hakuna ndoa utakaweza kuifunika hii. Itaonekana ni kituko tu. Nani kwanza watahudhuria? Tunaingia kwenye uchaguzi. Watu tuna focus na uchaguzi. Baada ya harusi hata serikali itatoa tamko. Kama una ndoa yako utafanya 2026 au baada ya Oktoba.
Ni zawadi gani pia ambayo umemwandalia Hamisa Mobetto?
Tubaki ni hala
Of course mimi leo nitamkabidhi hati ya kiwanja, nimenunulia kiwanja. Lakini pia nina zawadi kutoka J5 Lingeries. Tumekuja na milioni 10 tutamkabidhi pale na kiwanja beach plot.
Na pia safari ya kwenda Burkina Faso au Ivory Coast ipo?
Sawa sawa.
Arrijalu kawamuna la nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Kwa hiyo atakavyoamua Aziz Ki lolote, Hamisa lazima afuate.
Naam. Kuna ndugu wa upande wa mume wapo.
Ndugu wa Aziz Ki wapo?
Naam.
Wapo, na tulikuwa nao msikitini na huku tunakuwa sema nyinyi hamwajui, mnawapisha mnapiga nao vikumbo, mngepata exclusive. Ujuaji unawaponza.
Kwa nini mamake
Ah, ndo kutokuwajua sasa.
Yule sio mama yake, wazazi wake walishatangulia mbele ya haki, nilishasema.
Na
Wazazi wake walishafariki.
yule ambaye alikuwa
Step mother sio biological. Na mwenyewe alisema mimi sio biological. Alisema, au wewe ufuatilie? Mwandishi wa wapi? Alisema I am not biological mother. Alisema wazazi wake walishatangulia mbele ya haki. Tumsikilize nani?
na yeye anasema
lakini ndio upande wa mume.
Ndugu wa mume wapo. Bibi yake Aziz Ki katoa baraka, mama yake mkubwa katoa baraka, na ni mimi miongoni watu niliongea naye.
Sawa,
Kwa hiyo achaneni maneno ya hovyo mnayoyasikia.
sawa, Mwijaku, tangu siku ya mahari, harusi yenyewe mpaka leo siku ya sherehe, wasanii wa kike ambao wa karibu sana Hamisa Mobetto kwenye industry.
Leo wote wanakuja, leo wote wanakuja. Wema alikuwa anaumwa, unajua matumbo ya wanawake yale.
Okay.
Tumbo lilikuwa linamuuma, lakini wengine ngozi iliwabana, lakini leo nimeambiwa wa free size washone. Posha atakuja hapa, Wema atakuja hapa.
Allah.
Okay.
Anti ameniambia ataangalia ujauzito leo umeamkaje, lakini amesema atakuwepo hapa. Lakini uopo mmeshamuona kaingia, kapendeza. Wasanii wote mnaojua nyinyi first watakuwepo hapa. Na nimeambiwa Zuchu atahudhuria.
Leo.
Zuchu atahudhuria. Kadi yake hii hapa.
Mwijaku ni
Mashallah.
Kadi yake hii hapa, Zuchu atahudhuria.
mashabiki wa
Haumii wala nini?
Aumie nini? Zuchu anajitambua. Zuchu sio mtu wa hovyo. Zuchu ni mwanamke ambaye Mungu amemuumba kuja kuwa baraka kwa Afrika. Na inshallah Mungu atampa mume mwema.
Amina.
Inshallah hisi. Basi sisi tuko
kuna mashabiki wa soka wanasema kwamba ni kama Aziz Ki wanataka Young Africans kumbakisha, maana kuna baadhi ya vilabu vingi
Asa hayo maamuzi ya mkewe sasa, wewe huwezi kuyaingilia. Mkewe ataamua ubaki au asibaki. Mimi naye tukiingia tutafikiriwa vibaya ndugu yangu. Kwa sababu tayari mtu ana mke wake.
ndio. Sawa sawa.
Maana nimeambiwa Hamisa ana stand kama manager sasa hivi wa Aziz Ki. Kwa hiyo mikataba yote itapita kwa Hamisa, ataikagua, ataiangalia. Endapo atapokea ofa nchi nyingine, maamuzi atakuwa kwa manager acheze wapi.
Jambo kubwa hilo.
Kwa hiyo kama kuna mtu anajishauri kujifanya ushauri hawezi kumshauri. Sasa hivi tayari manager official wa Aziz Ki ambaye atakuwa anapokea maokoto ni Hamisa.
na ili nani pia Engineer Hersi ni kati ya marais wa Yanga ambao pia wamesimamia kwa uzuri sana kwenye hili jambo.
Barabara. Hajasimamia, kapewa maelekezo na wazazi.
Maelekezo wewe
Yes. Ndoa usimamii, ndoa inapangwa na Mungu.
una kipi cha kumwambia?
Hapana, he's doing very nice. Amefanya kazi yake nzuri, ametekeleza wajibu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Imefanyika.
Kwa amepata pale, amepata thawabu. Mkimkuta Engineer Hersi peponi msishangae. Hizi ni baraka.
Ndio.
Hatua nzuri.
Unaita ujuaji? Unaita ujuaji kwa elimu ya dini?
Sasa DC, mbona kwa Diamond unapinga sana?
Hawezi kuwa mwasherati, ni mwasherati tu.
Tuombe dua labda.
Hapana, hafai kuombewa dua. Mjalana kaumu Lutu. Unamwombeaje dua? Kaumu Lutu, nipisheni nende.
Kaumu?
Kwa jambo hilo ambalo limetokea kwa Diamond Platnumz, unafikiri labda ni asilimia ngapi mashabiki zake ambao labda wanahisi kwamba
Kaumu Lutu. Hana mashabiki. Nani kwambia Mwambino ana mashabiki? Wanamshabikia watoto 2000 wote wanamfuatilia Hamisa sasa hizi. Wanamfuatilia nani? Anaimba nyimbo za kukopi. Hem, nipisheni hapo.
DC umepoa bwana, kaijoe bwana kwenye harusi.
ni nyimbo gani kakopi hiyo?
Niache nikaenjoy.
Ni nyimbo gani ambayo amekopi?
Utazijua tu, si bado mtoto.